Enda ufanye research na utakuja kujibu huyo jirani yako. Do we have people that can forsake their families for the sake of Christ? Wakati mwingine Mungu anatuangalianga mpaka hata anashangaa na sisi. People are ready to do anything, to sacrifice anything for their jobs. Hata kama ni kuacha Mungu. For the sake of themselves. Ndio atakwambia maisha muhimu bwana, maisha muhimu. Ni maisha ina mwenyewe. Unafikiria maisha ni yako? Na mnapenda nyimbo za kishetani mpaka mnachezanga. Maisha ni yangu, shughulika na yako. Mimi sipangwingwi. Maisha ni yangu, sipangwingwi. Eh? Wewe upangwingwi? Wewe. Now listen to me. Kuna yule anaweza kupanga tu, upende usipende. Kuna yule anaweza kupanga tu. Ukubali kupangwa, usikubali. Akitaka Mungu anakupanga mahali anataka kupanga. Najua kuna watu walipanga vitu vyao vizuri, lakini akasema no, hazikufanyika. Nisikia mtu akitoa ushuhuda hapa, kale ka kijana kalikanyagwa na trailer pale Rwanda. Wa bodaboda. Sasa watu wa bodaboda wakachoma hiyo gari, baadaye wakagundua ilikuwa ya gari yao yenye walichoma. Nisikilize. Huyo kijana alikuwa na mipango zake. Sio kijana, kuna vile alikuwa amepanga tu siku yake. Lakini alifanya hizo mipango pamoja na sipangwingwi. Kuna vile mnachezanga hizo. Pamoja na upangwingwi utapangwa. Mimi nataka niongee na watu wachache tu, wale wako na haja na Mungu ndani ya mioyo zao. Wale wanasema mimi natamani kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu si kutembea na church. Unaweza kutembea na kanisa na usitembee na Mungu. Unaweza kutembea vizuri na pastor wako na usitembee na Mungu. Naongea na wale ambao wanasema mimi natamani kutembea na Mungu. Natamani. Bwana anataka ile roho ya kubondeka. Mstari wa 24 umesema yule ambaye anapenda maisha yake ataipoteza, na yule atapoteza maisha yake kwa sababu yangu. Yule atapoteza maisha yake kwa sababu yangu, basi atayapata. What does that statement mean? Hiyo statement inasema nini? If you are ready kuriski kwa sababu ya Mungu, basi huwa anakuja. Shida watu huwa wana riski, lakini si kwa sababu ya Mungu. Ana riski kwa sababu ya job. Ana riski kwa sababu ya nyumba yake. Ana riski kwa sababu ya vitu fulani. But do we have people that can risk for the sake of God? Unaweza kuhatarisha maisha yako kwa sababu ya kutetea Mungu, kwa sababu ya Mungu. Those that will lose their life for my sake, they will have it. And those that will lose, those that will love their life, will lose it. I'm here to let you know somebody. Niruhusu tu. Niruhusu tu ninene na wewe. Maandiko imesema if anyone serves me, let him follow me. We are all servants of God here. Sisi wote ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu si mapasta peke yake. Wewe ambao ulipeana maisha yako kwa Yesu, wewe ambao uliokoka, wewe ambao umeketi unanisikiliza, we are all servants of God. Sisi wote ni watumishi wa Mungu. Na anasema hivi, if anyone serves me, let him follow me. My question is, are you ready to follow Jesus? Are you ready to follow him? Nimekuja kuongea na watu. Tafadhali watu wa Mungu, let your life reflect Jesus. Let your lifestyle reflect Jesus. Let your life please God.
Maisha yako impendeze Mungu. Bwana anatafuta wale watu waliovunjika mioyo zao, wale watu waliobondeka. Ili wewe ukaongezeke katika maisha, lazima ndani yako kupatikane kubondeka, kupatikane kuvunjika. Watu waliobondeka ni watu wanyenyekevu, watu ambao hawana pembe, watu ambao hawana kiburi, watu ambao hawana kujibeba, watu ambao hawana kujisikia. Unajua kuna aina ingine ya maringo kanisani, ukiangalia mpaka unashangaa, hii ni ya Mungu kweli? Kuna aina fulani ya maringo kanisani. Kuna aina fulani ya maringo inakujanga wakati mtu amebarikiwa kidogo. Mtu anapata tu pesa kidogo, unapata kutembea ilibadilika, kuongea ilibadilika. Hata watu wa kusalamiwa siku hizi anachaguanga watu wa kusalamia, hawezi kusalamia wengine, anachagua yule atatembea naye, na kuna wale hawezi kutembea na wao. Hata kanisa anabadilisha, anasema kuna kanisa standard yake, lazima aende kwa kanisa ambayo at least kuna parking. Yaani kwa sababu tu pesa kidogo tu. Kuna aina ya kiburi inakujanga wakati mtu amefanikiwa. Wakati watu bado wanatafuta Mungu, they are so humble. Hata unaweza kumwambia kuja hapa nikupige kofi, Mungu amesema nikupige kofi, na anakuja. Unampiga hata anakuambia ongeza huko kwingine. Lakini wakati anapopata kile alikuwa anatafuta, hata ukimwambia brother umevaa vibaya ama dada umevaa vibaya, anatoka anaenda kanisa ingine kwa sababu ya kiburi. Bwana hafanyangi kazi na watu walio na kiburi. The moment kiburi kitaingia kwa maisha yako, utaanza kurudi chini. Humble my brother, humble my sister. Kuwa na moyo ule uliovunjika, moyo uliobondeka, moyo ambao unaweza kujisahau kwa sababu ya kutafuta Mungu. Miaka ya nyuma kidogo ulikuwa unapata watu wanakuja kanisani wanalala kwa ground. Mtu anarolu kwa ground anatafuta Mungu, ako katika maombi. Lakini wakati uslay queen ulikuja, brother ama dada kupiga hata magoti tu inakuwa ni shida. Hawezi kupiga magoti kwa sababu linda alishona na 1000 itachafuka, na pia watu watamuona ni aibu, kwa sababu anajiona yeye na anaona vile watu wanaona. But people who can die to themselves. Mtu ambaye amekufa ni mtu ajisahau, hata ukimchuna, hata ukimkata. Huyu ni mtu ajijui, huyu ni mtu ajisikii, huyu ni mtu ambaye unaweza kumfanyia vile unataka. Why can't we die for Christ so that he can do with us whatever he wants? Mtu aliyekufa ni mtu ambaye hawezi kuquestion kile unafanya kwake. A dead person cannot question you. Hata ukimdunga visu ukirudia, they cannot question you. You do with them whatever pleases you. Mtu mwingine akasema, nifinyange, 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 nifanye kama wewe. Bwana asifiwe. Huyu mtu kuna kitu kilikuja ndani yake. Napenda huyu mama sana, anaitwa Bella Kombo. Kuna kitu kilikuja ndani yake. Yaani Bwana akufanye vile yeye anataka. Unajua mtu akiwa hai huwezi kumfanyia vile unataka. You will always be questioning you. Kwa nini unafanya hivi? Bwana si uende pale, kwa nini? Nataka nikutume Rwanda, unataka kunituma nini? Utanipatia fare. They are always questioning everything. Hata wakati mwingine unasema mwambie niletee hiyo kitu, namwambia ambia mke wako ama tuma kijana. They are always questioning, they are always questioning you. Hata kuna siku moja nakumbuka nilienda hospitali, daktari kalikuwa kadada kadogo tu hivi. Sasa kakawa kataka kunidunga sindano. Na nikaona kadada kadogo sasa katanidunga aje sindano. Kamudada kadogo. Sasa nikamwambia hapana, dunga kwa mkono. Nikamwambia hii ingekuwa vizuri ningedunga nyuma. Nikamwambia hapana. Huku wewe dunga hapa. Sasa Ikabidi sasa adunge hapo juu, nimekataa. Why? Because I'm alive. I'm always questioning. Ni kweli anataka kunidunga, anataka kunisaidia mimi, lakini pia hata hiyo msaada pia I'm questioning it. Utadungaje? That's why the Bible says we must die to ourselves. Except a seed of corn falls on the ground and dies. I need to preach to a church of dead people. Nataka kuhubiria kanisa la watu waliokufa. Watu waliokufa wakikuja kuabudu Mungu wanaabudu kutoka kwa mioyo. They don't care about nani atasema nini. They don't care about time. Na ninapendanga washirika wangu hapa, they don't care about time. They don't. They don't care about time. Na ukijoin tu hapa hiyo kitu itakufa yenyewe. They don't care about time. Do you know why? Unapata mtu akienda kazi anatoka kwa nyumba 6 ndio afike kazini kwa wakati. Ama anatoka saa 1 mapema, anakimbia kwa barabara, hata salamii watu. Hata akikutana na mtu anajua, tutaongea, unajua anachelewa kazini. Na huko kazini atatoka 5. Lakini tukikuja tu kwa mambo ya Mungu, kanisani kuabudu Mungu, people are really watching. Kwanza alikuja saa 4:30, na saa 7 ikifika, already asema pastor mwenyewe akambo ruono. Kanisa liene lila ila kina masa. Kwa nini? Ati kwa sababu tumefika saa 9. This is a spiritual church and it's a spiritual clinic. We deal with the spiritual things. Sasa hii tumefanya hapa, utaicontrol, uambie hii pepo nataka utumie 2 minutes. Program inaenda na dini na masaa inaenda na dini. Lakini sisi tunataka tutoe pepo kwa mtu. Hiyo pepo hujui itakusumbua masaa ngapi? You don't know. Sasa tukisema we want to stick to manye waandikala 1:30. Hiyo ni maandishi. Hata tunaweza futa. Kina kusinyizi kila kasibeya. Ni mukanisa. What is my point? My point is, my brother, my sister, die to self. Shida nyingi ambazo huwa tunajikuta ndani kama waokovu ni zile tumejiingiza ndani. Niliambia mtu hivyo, akaniambia ni uongo. But I proved it. Mtu akikuja akikutukana, we ni umbwa, we ni mjinga sana, mama yako takataka. Na watu.